Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz.
Okay.
Diamond bwana, baada ya kuona interview ya Zuchu amefanya hiki kwenye akaunti yake ya Instagram.
Sawa.
Vitu vingi sana ameviongea Zuchu, lakini hiki kimenigusa.
Mambo mengi ameulizwa kikamgusa. Bosi akasema da,
Hapa siwezi kukaa kimya.
siwezi kukaa kimya.
Nimeacha kupokea simu, sijaandika chochote, lakini hiki
Kwa maanake mwamba alikuwa anafuatilia show nzima.
alikuwa anafuatilia kila kitu.
Kila kwa maanake
Sasa hiki alichokiweka ni cha mwishoni kabisa.
Kwa maanake alikuwa anafuatilia mambo mengi nini.
Ameshaongea masaa karibia mawili.
Kwa hiyo akiwa anapigiwa simu akaimute akasema sipokei. Najua mnataka kuniuliza nini. Najua mnataka kuniuliza nini. Kwa hiyo acha nivunge. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia kwa sababu yeye ndo alipia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupost siku ya jana kwenye page yake Instagram kwenye story kwamba Zuchu atakuwa na interview pale Wasafi Mashamsham.
Na isitoshe, yani Zuchu kipindi anaingia, Diamond alimpigia simu. Na Zuchu akasema alinipigia kuhakikisha kama nimefika.
Kama nimefika. Mapenzi ya moto. Mapenzi ni ya.
Yaani kwamba anahakikisha.
Umeshafika.
Uweze usubirie umuone kwenye simu, lakini anampigia simu.
Anahakikisha kama vipi umeshafika.
Umefika, hujakutana na mahasibu yoyote njiani.
Okay. Labda nini kuna traffic nini labda njiani wamekwambia labda nini gari yako imekuwa ni aje ni aje. Sasa hamna baby, okay. Bana mimi majina yashatangulia, yani kupiga tu simu acheni hiyo gari. Yeah, watu majina yashatangulia. Hiyo huyo ni unaongea na Diamond pale Msafa, hiyo mwachie anaenda anaweka kwenye kipindi, tutamaliza baadaye, tutakuja ofisini tulipe fine. Alafu anapita mtoto anaondoka, jina ishatangulia. Lakini kama mtu mwingine utakalishwa hapo nini upelekwa polisi na fine unalipa.
Aliongea hicho kitu rais. Akasema alimkamata, wakasema jamani, taa yangu imeharibika usiku huu, ila kesho nitatengeneza, turudi ofisini.
Wakampeleka. Nitatengeneza.
Na hapa ni mbali, ikabidi arudishwe.
Twende. Akabidi arudishwe. Hatari sana.
Amekaa akasema,
Wewe na wewe unakamata huyo.
wewe nani huyu?
Sikaza za chini chini. Wewe ogopa sana huyu.
Changanya.
Nani kwani nani?
Amejichanganya.
Ogopa huyu ni hatari. Ikabidi achiwe chap.
Akasema sasa mama nenda. Akasema mimi siendi.
Nataka nilale hapa. Au nipeleke.
Sasa tunakupeleka.
Mama sijali, tunakupeleka sisi wenyewe. Hatari sana.
Nilikuwa akisema kwa akasema kuna makosa mengine jamani, mwe mnasameheana.
Mtu akisha kuelezea hivi vitokee na hivi muelewe.
Kisha kuelezea
Sawa?
Maana bwana. Kwa hiyo bwana Diamond bwana, kitu ambacho amekifanya ni hiki hapa.
Niweze fanya wazi wakuone, masiri wanyamaze, wasiseme wanong'one,
Hicho ndo kitu ambacho Zuchu amemgusa Diamond.
Diamond akasema hapana.
Hapana.
Lazima ni post kwenye page yangu. Maana wimbo umeniimbia mimi. Huu wimbo umeniimbia mimi.
Huu wimbo ni wangu.
Huu wimbo ni wa kwangu. Halafu sauti yako ni ya kumtoa nyoka pango.
penye wengi unipulize, baridi yako, baridi yako ione mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine, raha ya ngoma tucheze, ndipo tamu tuione, nipepe kwa hisani, nilale huku nasema, na wewe uwe pembeni, pole pole ukihema, maana huwa wasioni
Zuchu.
Nasisimkwa mimi jamani,
mimi ninavyoipanda milima, nishikize nitamani, hani wangu fanya ima, tamu ya chai sukari, wahenga walishanena.
ninapoipanda milima jamani.
Ni hatari sana.
Diamond akaweka kwenye Insta story.
Tamu ya chai sukari, wahenga washasema Diamond.
Akaweka kwenye Insta story. Alafu jamaa alikuwa anasikiliza, akachukua simu nyingine akaanza kuirekodi, alafu akaposti.
Anza kurekodi. Da, mahabaya.
Alafu akaandika Zuhura Omari.
Ni hatari sana. Ni Omar Kopa.
Zuhura Omari Kopa.
Hatari sana.
Kwamba hajamuita Zuchu. Asifa anaanza kuitana, si unajua hawa tayari ni wapenzi, kwa lazima tu majina kabisa.
Ama lazima kidogo majina ya nyumbani yahusike.
Zuhura, Zuhura vipi?
Vipi?
Nasibu vipi?
Na binti nani? Binti Osman vipi? Si ndio nataka nitoe mtoto wa fulani. Binti fulani vipi? Kwa mtu jina la binti wa fulani. Mtoto wa Mama Dangote.
Binti Hadija vipi?
Binti sio la baba.
La mama binti. La mwanume ndo la baba. Kwa hiyo ile kama anamwambia kijana nani anaitwa Nasibu Abduli. Kijana Abduli vipi?
Kijana wa Mama Dangote.
Amnaita
Alafu ni kijana Osman, ni binti wa Osman. Kwa hiyo ni wanabadilishaga hivi yani. Wanaendaga vice versa.
Kwenye ambao kidogo
Wakuzi wa mambo tulikuwa zamani tukakaa na wazee matangawizi makahawa nini sana.
umri umeshaenda.
Kwa hiyo tunajenga sana na wazee wetu. Kwa hiyo Mondi amevutiwa. Kwa hiyo manake kama mpenzi wa Zuchu ndo anapenda wimbo huo, na wimbo huo pia ishaonekana Diamond ndo wimbo anaopenda, basi sisi hakuna cha kuuliza sana.
Yaani hapo ni nini?
Kwa hiyo sisi
Na sio tu Diamond ameuposti.
ameuposti pia, kwa maanake ameguswa. Huenda Diamond akaja kufanya remix, ingekuwa ni DJ hapo nilielewaga sana ile mzee. Ngoma likipenda anafanya remix. Anatafuta muzika nini, wanapiga remix. Sema Diamond siku hizi mvivu tu kufanya remix. Angeachia remix hii ngoma. Wakashirikiana na Kazuchu. Yaka anaingia pale. Toka ni wilayani kote.
Sukari, wahenga walishanena.
Jamani, mashallah.
Na huyo bwana anaipenda hii sana.
Anaipenda kweli. Hivi mpenzi wangu ataniimbia nini? Jamani, sisi ngeli.
Mpenzi wa Juma Lokole atamwimbia Singe. Mpenzi wangu ataniimbia nini jamani?
Aya wewe weka.
Weka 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 weka. Wahuni ngonjera. Tuone ngonjera. Singeli vurugu sana ile ngoma ile waga ni ya wahuni kweli. Kama sisi hapa unaposikia wahuni kushoto, twende kushoto.
Wauni tunavuta. Tunavuta tunakunywa.
Ufalme wa mbinguni wetu. Mbinguni tunaenda moja kwa moja bila wasiwasi, hatuogopi chochote. Wahuni ngonjera. Kwa maana yake Zuchu amemwimbia wimbo muhusika, na unaposikia kwamba Bwana mkunaji limemfuta pele. Kwa hiyo maana yake limemfika mwenye wimbo kaupata, mwenye wimbo akauchukua, mwenye wimbo akauposti, mwenye wimbo akaandika, mwenye wimbo akasifia kwamba mtoto umeua, sauti makini sana.
Wakelele.
Diamond kama anataka, kama ni kiki, tunajua ni mtaalamu wa kiki, basi na Zuchu pia ameingia kwenye utaalamu wa kiki, wanatengeneza kitu mpaka kinakuwa.
Ana kiki yani kama ni kiki Zuchu amesha muharibu.
Yani kwa sababu kama anaweza kutengeneza dot ya connect dot, watu kwa wasanii wa taarabu. By the way mimi napenda taarabu, lakini pia mpenzi wangu napenda taarabu. Yani issue ambayo imeingia tu, alafu akakuta akaimba wimbo ambao mpenzi wake anaupenda. Hatari sana. Mondi bana, ongeleni na Zuchu. Mungu aendelee kuwaweka sana, muendelee kuenjoy. Kwa sauti ya Aristotle, endeleeni kuenjoy maisha wewe na Mungu awaweke sana. Tunasubiri tarehe 14 tuone nini kitakachotokea. Mama Dangote akina nani, itakuwaje? Je, mtajuaje?
Sema muwe makini sana msitudanganye.
Sasa wakauzulia tu Diamond, nataka Diamond akaja hata mwezi wa 4, hata yani haji, yani mpaka yani atakwenda tena harakati zake kule kule Marekani, hatui tena na Bongo. Mambo yakawa mengi sana.
Inawezekana?
Yeah. Sema sasa mbona Mondi hayupo? Mbona Mondi hayupo? Anakuja anatokea hata mwisho mwisho anakuja ni nilikuwa busy maskini wa Mungu, nikasema kama lazima nije kwenye shughuli ya Zuchu kwa sababu ni msanii mwenza, ni mtu wangu wa karibu wa kazi nini. Kwa hiyo nikabidi ni sasa nikaacha kuja, nikabidi nije kuhakikisha kinachoendelea hapa ni nini.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.